Watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuitikia wito wenu, na rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale watakaofuata sunna za mtume mpaka siku ya Kiyama. Nimekuteni waandishi wa habari leo, nataka nizungumze hili jambo kidogo kwa ufupi na kwa kulifafanua. Kumekuwa na sintofahamu baina ya Sheikh Kishki na kijana anayeitwa Sharifu, anajiita Sharifu Firdaus. Firdaus ni pepo ya Mwenyezi Mungu ya daraja la juu. Sharifu ina maana ni watu mtukufu au ukoo wa mtume. Kumekuwa na naona mjadala umetoka kwenye dini. Napenda nilizungumza kwa sababu jambo hili limegusa dini. Lingekuwa ni swala binafsi la kwake Sheikh Kishki, hakuna mtu ambaye angeingilia. Lingekuwa ni swala la ndugu yangu Firdaus na vijana wake, la kwake yeye maisha yake, hakuna mtu angeingilia. Lakini kwa sababu ni dini, na sisi tunataka leo tuchangie kidogo na tuwaeleze Watanzania wajue na tujifunze sana kusimamia ukweli, kwa sababu Mungu anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli wenye kuthibitisha Uislamu wenu kwa vitendo. Ukweli ndio dini. Sasa tusije kuwadanganya watu kwa tunatengeneza propaganda na tukawa tunaificha haki. Sheikh Kishki mimi namheshimu kama ni shekhe, kama kiongozi wa taasisi ya nini, taasisi yake Al-Hikma. Al-Hikma ni taasisi kubwa, imefanya kazi kubwa sana ndani ya nchi na nje ya nchi, inajulikana. Al-Hikma mpaka sasa ina zaidi ya shule 4. Inajenga hospitali, anajenga misikiti. Haya peke yake. Ana shule ya dini, watu wanasoma kuanzia elimu ya nursery, primary, secondary mpaka form 6. Ukitoka pale kwenye chuo chake Sheikh Kishki, kama utafanya vizuri, unaweza kupewa nafasi ya kusoma chuo chochote duniani. Kitu ambacho ni mashehe wachache sana kwa karne tulionayo waliofanya mambo makubwa kama haya. Hata kama mtu akisema hii ni vya kwake, ni vya kwake ndio, wewe vya kwako viko wapi? Hatukatai vya kwake. Wahubiri tumehubiri dini miaka 30, hata ofisi kama hii hatuna. Yaani miaka 30 ofisi kama hii hatuna. Sasa Kishki alipofikia kikweli ametutoa machozi Waislamu na Watanzania. Na ni taasisi chache kwa Dar es Salaam zilizofanya maendeleo kama haya. Mpaka leo shule yake imetoa wanafunzi bora. Sasa nataka nizungumze maneno machafu yanayoendelea kwa Sheikh Kishki. Na kama tukikaa kimya tutakuwa ni sisi ni sehemu ya tatizo. Kwa sababu haiwezekani mtu anamvunjia heshima mtu anapozungumza haki. Sheikh Kishki alitoa hotuba hii, muisikilize sana Watanzania, alafu mtuhukumu kwa haki. Mungu anasema mnapohukumu hukumuni kwa haki, msihukumu kwa matamanio. Mimi sihitaji tumbebe Kishki, sihitaji mnibebe mimi, sihitaji mumbebe Sharifu. Na wallahi wa billahi wa tallahi na apa, kama Sheikh Kishki, wengine wanasema nimenunuliwa, kama Sheikh Kishki amenipa hata shilingi 100, basi Mwenyezi Mungu anilaani na nife nikiwa kafiri, na siku ya kiyama Mungu aniharamishie pepo. Sheikh Kishki sijakutana naye, sijapanga naye lolote kuhusu kupewa pesa, na wala sihitaji kupewa pesa. Hii ni dini, na kama watu wanafikiri kila anayesema ukweli anataka pesa, basi itakuwa dini imefeli. Kama mtu kusema ukweli lazima upewe pesa, dini ya Mwenyezi Mungu itakuwa tunaiharibu. Sheikh Kishki alisema hivi, alisema siku ya kwanza katika hotuba yake, alisema kuna watu wametokeza wanajiita mashehe na wakati hawana hadhi na elimu ya kuwa mashehe. Akaenda mbali akasema kuna watu wanauza mafuta ya upako na maji ya upako, kwenye dini yetu hivyo vitu havipo. Akaenda mbali akasema kuna watu wamejiita masharifu. Ukimuuliza sharifu unajua maana yake? Sheikh akachambua sharifu ni ukoo wa Mtume. Akasema lakini anashangazwa baadhi ya watu wamejiita kuwa masharifu, lakini majina mawili ukimuuliza la tatu la Kindegeleko au la Kizalamu au la Kihaya au la Kinyamwezi. Huyu sio sharifu. Sharifu ni generation ya Mtume. Aidha atuambie ni sharifu wa jina au ni sharifu wa namna gani. Sheikh akaenda mbali akasema taratibu za tiba wanazofanya hazikubaliki kisheria. Sasa akajibiwa kwa kudhalilishwa yeye. Mgogoro ukatolewa kwenye dini, kwa sababu unapozungumza dini tushindane kwa hoja, kwa aya na hadithi. Mgogoro ukatolewa kwenye dini Sasa ameanza kushambuliwa Sheikh Kishki yeye kama yeye. Kwanza nimshauri.